Ikiwa zimepita siku tatu baada ya klabu ya Simba kufungwa goli 1-0 dhidi ya Yanga Africa katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup kule jijini Mwanza na kuondolewa ama kuvuliwa ubingwa, klabu ya Simba leo imetangaza maamuzi magumu ikiwemo ni kumaliza uvumi au tetesi za muda mrefu kwamba Pablo Franco Martin, kocha mkuu wa Simba, atatimuliwa ifikapo mwisho wa msimu kutokana na kwamba amekuja Simba ambayo ilikuwa na mataji kadhaa, lakini toka ujio wake umekuja Simba kiwango chake kimeporomoka, lakini pia imepoteza karibia kila kitu kilichokuwa na kimiliki kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita. Imepoteza kombe la FA, lakini pia imepoteza dalili au matumaini ya kutoa ubingwa wa ligi kuu. Simba umetoa taarifa hii ambayo imetolewa na afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports, Bibi Barbara Gonzalez. Taarifa Simba inasomeka hivi: Taarifa kwa umma. Klabu ya Simba Sports imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco Martin. Katika kipindi chake, kocha Pablo ameiwezesha timu ya Simba kutoa ubingwa kombe la Mapinduzi na kufika robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Uongozi wa klabu ya Simba unamshukuru kocha Pablo kwa mchango wake ndani ya klabu yetu. Katika kipindi chote cha kumalizia msimu, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Selemani Matola. Vile vile klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha wake wa viungo Daniel De Castro Reyes. Klabu inawatakia kila la heri kocha Pablo Franco na mtaalamu wa viungo Daniel Castro Reyes katika majukumu yao mapya. Simba nguvu moja imetolewa na Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, leo tarehe 31 Mei 2022. Hii ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mlondo, producer wangu ni Edwin TZA.